Tupo duru la pili ligi kuu soka Tanzania bara. Si ajabu kwa mechi zilizosalia ligi kuu soka Tanzania bara kuanza kusikia mabadiliko ya wachezaji kwa namna ambavyo wameonyesha performance, aidha kusalia ama kuachana na vilabu. Kubwa hasa huwa vinazungumzwa Simba na Young Africans. Hapa ligi kuu soka Tanzania bara alisikika mwalimu wa Simba Sports Fadlu Davids akisema anahitaji namba 10 mzao. Wakamhusisha sana na Feisal, hivi sasa ndiye anayezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na hata pia kwenye vituo vya redio, hususan kwenye masala mazima ya uchambuzi. Mimi nipo na Dula Heavyweight kupata kuyasikia mengi kutoka kwako. Hali yako iko vipi?
Bana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri kabisa?
Da, niko vizuri.
Mimi nitapenda niende moja kwa moja kama nilivyofungua ndugu yangu Heavyweight Feilasufi Feitoto anaimbwa sana hivi sasa na kubwa sana husishwa na vilabu viwili Simba Sports pamoja na Young Africans. Nini ambacho kipo sirini baina ya Feilasufi, Simba Sports, Feilasufi, Young Africans? Tuanzie hapo.
Of course jambo la kwanza tetesi huwa zipo, umeelewa, lakini unavyosikia tetesi manake ni kitu ambacho kinasadikika, na kwa sababu kinasadikika na sisi watu wa sports tunatakiwa tuwe tunafuatilia hizo tetesi pamoja na kinachoongelewa kuelekea kwenye dirisha la usajili.
Naam. Usajili.
Sawa, unajua katika kufuatilia kwangu katika vyanzo vyangu ya vyanzo nyeti ambavyo yani hivyo vyanzo havina ukakasi wala havina shaka kabisa, ni kwamba umetaja klabu mbili Simba na Yanga, lakini mimi ambacho ninacho ni kwamba Feisal Salum ni swala la muda tu kucheza katika klabu ya Simba Sports Club.
Ya taarifa. Naam.
Yani hilo ni swala la muda.
La muda
Mimi huwa mara nyingi sipendi sana kuzungumzia matetesi tetesi na nini, lakini ukiona nimezungumzia basi ujue hicho kitu nina uhakika nacho 1500%.
zaidi ya 100.
Yes, na kwa hivyo labda niseme tu kwamba tutakuja kupata session nyingine za siku za mbeleni kuzungumzia tu jinsi gani ambavyo Feisal atakuja kutumika chini ya Fadlu Davids kulingana na mifumo yake ambayo amekuwa akipenda kuitumia, jinsi ambavyo anatengeneza mashambulizi yake na vitu hivyo, ndio vitu ambavyo tutadiscuss mbeleni, lakini kwa kusema kwamba atarudi Yanga si kweli, umenielewa, kwa sababu kwanza ameshawahi kucheza Yanga na yeye wakati anatoka Yanga kwenda Azam FC nafikiri kuna kitu alijifunza, si umenielewa, jinsi ambavyo Yanga ni wagumu sana kumwachia mchezaji kutimiza ndoto zake, jinsi ambavyo wamekuwa hawana maelewano mazuri na mchezaji ambaye ataamua kuenda kutafuta changamoto mpya. Fiston Mayele ni miongoni mwao na baadhi ya wachezaji wengi wengi tu ambao wameshawahi kutoka pale Yanga kwenda kwenye vilabu vingine na kukutana na majanga, aidha labda kudai pesa zao za kuvunjua mikataba, labda kama mchezaji akivunjua mkataba, lakini kuna wengine ambao walikuwa na performance nzuri wakataka kwenda kwenye changamoto mpya, jinsi ambavyo wamekuwa waking'ang'aniwa na vitu kama hivyo.
Malipo.
Kwa hivyo ukiachana na mambo hayo, pia nafikiri unafuatilia, unakumbuka vizuri kwamba Feisal hakuondoka kwa wema Yanga.
Kabisa kabisa.
Alisema analishwa ugali na sukari. Mimi nakumbuka bado, umenielewa, alisema kwamba Ally Kamwe hamuheshimu mama yake na vitu kama hivyo.
Na kuna dara mama yake
Lakini alitoa ahadi kwamba hawezi kurudi Yanga mpaka Engineer Hersi aondoke, na mimi kwa upande wangu naona bado yupo Engineer Hersi. Kama kuna tetesi za kuondoka basi labda zitakuja mbele, lakini kwa sasa hivi bado yupo. Sasa sidhani kama yale maneno atayanywa tena. Kwa hivyo tayari kashatapika manake.
kuyarudisha kinywani kwa ngumu.
Lakini kwa upande wangu mimi siongelei kwa sababu eti ya hivyo kama labda natoa mtazamo, no. Nazungumza kwa sababu nina uhakika kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye Simba Sports Club wamefanya namna zote za kuweza kumpata na wamepambana sana, na dau ambalo wameweka ni kubwa mno, umeelewa, kuanzia mshahara, signing fee yake pamoja na bonus ambazo atakuwa anazipata kila anapocheza mechi na impact yake katika eneo la ushambuliaji la Simba. Manake tushazoea wachezaji wengi wa Kitanzania hawapewi thamani.
Kabisa kabisa.
Umeelewa? Simba walichokifanya ni kumpa thamani Feisal Salum, ambayo pia hiyo thamani aliipambania, kwa sababu kipindi anacheza Yanga hakupewa thamani Feisal Salum, na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa analalamikia ni pamoja na maslahi madogo sana ambayo amekuwa akiyapata. Na ndo tatizo la Tanzania hii. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri kidogo.
Yaani watu hawapewagi thamani wanaostahili. Umeelewa? Mtu anataka tu akutumie kwa manufaa yake yeye,
Akiamini cha nje ndio bora kuliko kilicho ndani.
kwamba wewe yani kwamba akitokea employee wa nje basi atapewa thamani kubwa kuliko wewe.
Nje kuliko ndani.
Sio tu kwenye football. Lakini Feisal alisimama Sijui unanielewa. Faisal alisimama akasema mimi kwa upande wangu, kwa sababu kipindi kile nawakumbusha watu, Stefan Aziz Ki alikuwa mechi nyingi anakaa mkeka. Faisal anacheza, sijui unanielewa?
2021 hiyo nakumbuka.
Faisal anacheza. Na alikuwa na impact kwenye kikosi cha Simba.
Kwenye mchezo cha Young Africans.
Alikuwa ndo star kwenye kikosi cha Yanga manake. Alikuwa yeye ndo star kwenye kikosi cha Yanga.
Kabisa, kabisa.
Umeelewa? By far. Lakini alikuwa ndo anapokea mshahara kiduchu. Ndo hiyo milioni, ilikuwa milioni ngapi walisema?
Kwa Stefan milioni 4.
Milioni 4, milioni 4. Alafu kuna wachezaji hapo hapo wa kutoka nje, impact yao ndogo, wanapokea milioni 7, milioni 10 mpaka 15. Hicho kitu kilimuuma na alistand. Umeelewa? Hakuna yale mambo utaonekana utafanyaje utani, hakuna. Nataka maslahi yangu yatangulizwe.
Unatengenezewa jina.
Tutakutengenezea jina sijui utaonekana, then what? Then what? Sio, unaelewa?
Unaambulia patupu kaka.
Kwa hiyo Faisal alisimama na kusema kwamba mimi kwa thamani yangu ninavyojiona, ambao alikuwa correct, sio kulipwa milioni 4 kulingana na wengine ninavyowaona wanachokifanya.
Sio kulipwa milioni 4. Wanachofanya.
Sasa mara nyingi Tanzania ipo hivi. Ukiwa mtu wa kusimamia misimamo yako, especially kwenye swala la maslahi yako binafsi, wanakuona mbaya, lakini ndio vitu ambavyo watu wa nje wanakifanya na wanapongezwa.
Na unapongezwa kwa kujua thamani yako.
Hey, huyu anajua thamani yake, anajaribu, anasoma mkataba vizuri, anafanyaje, anafanya. Lakini huku kwetu sisi sasa hii leo ndo faida yake, anakuwa mchezaji mzawa ambaye ataenda kupokea pesa nyingi zaidi kwenye historia ya soka la Tanzania. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Mchezaji ambaye
Analipwa fedha nyingi kwenye historia ya Tanzania.
anakwenda kulipwa fedha nyingi zaidi kwenye historia ya wachezaji wazawa Tanzania hii, na atawazidi mpaka baadhi ya wachezaji wa nje wengi tu, kutokana na mshahara, bonus na marupurupu mengine mengi mengi ambayo atakutana nao kwenye hiyo sign. Kwa hiyo wadau wako wa Wisport, unaelewa, pamoja na wadau wangu mimi wa Heavyweight Dula hapa, waelewe kwamba Faisal Salum 90%, tunasema 90, ni mchezaji ambaye atacheza Simba Sports Club msimu ujao, manake huu unaokuja 25 26 atacheza Simba Sports Club.
Heavyweight Dula. Na sita.
Hilo nishaweka verification. Hizi 10, kwa nini nimeziacha hizi 10? Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini 10 hizi zimebaki? Ni kwa sababu of course huyu ni mchezaji ambaye still bado ana mkataba na Azam, na unajua Azam tena wanapenda kuona ni timu ambayo tuseme ni timu ambayo haiwezi kumpa mtu ndoto zake kwenye swala zima la mataji.
Na Azam.
Hiyo inajulikana.
Ila kuhusu mshahara sio shida.
Sene. Of course wana pesa, wana uwekezaji, sijui wana treatment nzuri kwa wachezaji, wana basi, sijui wana mikate, lakini linapokuja swala la makombe, sijui unanielewa, mchezaji apate zile prestige tunaita, umeelewa, silverware na vitu hivyo, sijui kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye kuna vitu vya kujidai baada ya pale hapati.
Kabisa. Nakuelewa vizuri. Karia yake pia
Na hata ile tuseme, unajua kuna ile kwamba mchezaji akisha staafu na vitu kama hivyo, kuna story nyingi anazungumza. Uwezo ukaanza kujisifu, mimi nimecheza Azam FC, nilikuwa nalipwa pesa nyingi, nimecheza Azam FC kuanzia mwaka fulani mpaka mwaka fulani, miaka 10, mimi ni legend wa sasa.
nilikuwa nalipwa hela nyingi sana. Haisaidii.
Ma legend wote wanaoimbwa Tanzania wengi wao ni Simba na Yanga, wote wanaoimbwa, si unaelewa?
Kabisa.
Record nyingi sana zinawekwa kwenye mechi za Simba.
Na Yanga.
Hiyo fainali ya 93 ambayo ndio mpaka leo inazungumzika, ilikuwepo haikuwepo, wengine wanasema haikuwepo, wengine wanasema kombe la Abiola, lakini ndio tayari inazungumzika hivi.
Kabisa.
Fainali walioingia Yanga 2023, umeelewa?
Ipo kwenye historia, kitabu cha kumbukumbu.
Ipo kwenye historia. Ina maana kama Faisal angekuwepo,
Ingekuwepo sehemu
angekuwa sehemu ya historia hiyo muhimu.
japo alianza ila
Na anaiona leo Simba Sports Club ndio timu yenye dira nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Why not asijoin? Aendelee kubaki kwenye mikate na supu.
hali ilipokuwa sio shwari kwa upande wa Faisal kutoka Young Africans, ilionekana njia pekee ya Simba kumpata ni kwenda Azam. Lakini alipofika Azam ikaonekana ana mkataba ambao ili aondoke Azam inatakiwa Young Africans anufaike na yule mchezaji. Hili limekaaje Heavyweight kama kuna 90% zilikuwa ni sehemu ya propaganda kuonyesha uzito wa kwamba ni mchezaji ambaye hawezi akahudumu hapa kwa sababu mkataba kwa mujibu wa maelezo ya waliokuwa wanazungumza kwamba ili asajiliwe timu ya ndani Young Africans kuna kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho anatakiwa kulipa, sababu ambayo inaona nafasi kubwa ya Faisal kwenda nje kuliko kubaki hapa.
Kubaki hapa.
Nini ambacho wewe yani kwa jinsi muktadha wa jambo lilivyokuwa unaona imekuwa sababu ya Faisal kwenda Simba Sports?
Of course ninachojua mimi ni kweli Yanga walimuuza Faisal. Manake hakuvunjiwa mkataba. Manake angekuwa akavunjiwa mkataba Yanga alafu ndo kaenda Azam, Automatically Yanga wasingeweka hizo kwa sababu of course masharti yapo. Unaweza kukuta kuna kitu kinaitwa buyback clause, sio unanielewa? Kuna zile clause zingine ambazo zinaamuru kwamba mchezaji akiuzwa pasenti fulani inakuja, lakini mara nyingi inakuwa ina determine thamani ya mchezaji husika, sio unajipangia tu unajiwekea.
Nakuja kwa klabu aliyotoka kwa wakati huo, si ndivyo?
Inaangalia mara nyingi thamani ya, sababu ushaona huyu mchezaji thamani yake labda ni milioni 500, ukasema huyu akiuzwa sisi tunataka tupate bilioni 3, wakati hata hiyo bilioni 3 kwa mauzo yake tu ya overall haifiki. Kwa hiyo inakuwa ni nonsense. Lakini hata kama ipo hivyo bado haiwezi kuzuia, kwa sababu kama Azam na Simba watamalizana vizuri, Azam anaweza hata kumvunjia mkataba Faisal.
Oh.
Kwamba bana sisi tulimvunjia mkataba.
Hamna mlichoambulia
Kwa hiyo mwisho wa siku sisi hatuja nini, kwa hiyo tulimvunjia mkataba mchezaji na yeye akaamua kwenda na maisha mengine. Kwa hiyo hicho kipengele chenu kimekufia hapo, sababu sisi baada hapo tulimvunjia nini mkataba. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi kwa sababu hiyo ni issue ndogo sana. Hivi kweli unaweza ukazuia mambo hayo? Mara nyingi timu kubwa zinapoamua jambo lake. Kwani Imam Ashour ilikuwaje? Imam Ashour alikuwa nyota tegemeo pale kwenye kikosi cha Zamalek, lakini alizunguka zunguka akaenda Denmark baadaye.
karudi.
Al Ahly wakapita naye. Hivyo hivyo kwa huyo Mahmoud Kahraba. Hivyo hivyo wamefanya hivyo hivyo. Na sasa hivi wanataka kumchukua Zizu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo timu kubwa ikiamua kusema kwamba tunataka kuchukua mchezaji fulani, of course utaweza kuzunguka zunguka, lakini mwisho wa siku watu watachukua tu, kwa sababu wewe unavyotengeneza njia hii, si unanielewa?
Haishi. Utampata
Ndio maana kila siku unaona security zile teknolojia kwenye kuongeza ulinzi zinaongezeka, kwa sababu pia zile teknolojia za awali watu wanakuja na solution mpya kwamba mimi nitaweka clause, sijui nitaweka hichi, nitaweka hichi. Wenzako watakuja na mbinu nyingine ambayo itakuja kuharibu hiyo. Kwa hiyo itabidi ufikirie upya.
upya,
Kipindi unafikiria upya, ule la kwanza limefe.
limeshafeli tayari.
Yeah, kwa hiyo niwaambie tu hivyo kwamba Faisal 90%
Unamuona Simba Sports.
namuona Simba Sports Club. Na unajua ukishakuwa na mchezaji kama Faisal kwenye kikosi, umenielewa?
Unaelekea nilikokuwa nataka kuuliza swali.
Ulikuwa unasemaje?
Swali langu ni kwamba Faisal kwenye hizo 90% unamuona akivaa uzi wa Simba Sports kwenye namba ambayo anahudumu Jean Charles Ahoua. Swali ni kwamba kama aliweza kumbakisha Stefan Ki Azizi akiwa kwenye kikosi cha Young Africans, vivyo hivyo unamuona kuwa Jean Charles Ahoua akisubiri kwa Faisal Salum.
Yes, ndo nilikuwa nakuja hapo. Of course ndo maana ukaniuliza, lakini umeniuliza katika namna ambayo sikutaka kulizungumzia hivyo.
Naam, ndio maana nikasema
Lakini ngoja niweke hivi.
sawa.
Kwanza naweza nikasema hivi, Jean Charles Ahoua uwezo wake anauonyesha ni mkubwa zaidi kuliko uwezo ambao ameshawahi kuuonyesha Stefan Aziz Ki ndani ya msimu wake wa kwanza akiwa na Yanga.
Okay.
Yaani uwezo ambao ameuonyesha Jean Charles Ahoua msimu huu ni mkubwa maradufu zaidi kuliko ambao amewahi kuonyesha Stefan Aziz Ki ndani ya msimu wake wa kwanza akiwa Yanga, kwa sababu msimu ambao bora zaidi kwa Stefan Aziz Ki ni msimu uliopita ambao alikuwa top scorer, si ndo maana yake?
Stefan Kia msimu wake wa kwanza Young Africans 23 24 na MVP.
Na MVP, umeelewa? MVP yake ya pili kwenye career yake ya soka.
Naam, ya soka.
Sasa kwa tafsiri hiyo, ule msimu ambao Stefan Aziz Ki ana struggle kumweka nje Yanga, kumweka nje Faisal namaanisha kwenye kikosi cha Yanga, ni msimu ambao Faisal ndo alikuwa moto.
Kumweka Faisal moto kuliko
Sio, unanielewa vizuri? Kwa mantiki hiyo ni kweli. Na pia option muda mwingine aina ya kocha mbinu zake zinataka nini, ufanye nini kwa wakati gani. Nasreddine Nabi alikuwa anaonekana kuvutiwa zaidi na Faisal, sababu kabla ya Faisal kuingia kwenye hiyo nini, yani tuseme kwenye hii bato ya Aziz Ki pamoja na Fei katika kikosi cha Yanga, na kukumbusha ilikuwa Saido na Faisal before, na kuna kipindi Nabi alikuja kumkingia kabisa kifua Faisal mbele ya vyombo vya habari, akasema mimi siwezi nikampanga Saido ndani ya kikosi alafu Fei akae nje, kwa sababu Nabi yeye ndo alikuja kumtoa Faisal kutoka kwenye kucheza kiungo mkabaji mpaka kumweka kwenye namba 10.
na Faisal before kabla yeah. Akae bench
Before katika kipindi cha nyuma Zahera aliwahi kumtumia kwenye namba 6 pamoja na namba 8.
kabisa.
Lakini mara nyingi alikuwa anacheza namba 6 pamoja na Papi Shishimbi kwenye box to box. Si unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Kwa hivyo yeye ndo alikuja akasema bana, huyu Faisal mimi namuweka kwenye namba 10.
Namba 10
Na baada hapo sasa baadaye akaja akasajiliwa Saido. Saido akawa mechi nyingi hachezi. Mpaka kukaingia mgongano baina ya Saido na Nabi. Na akasema kwamba mimi siwezi kumweka Feitoto nje, acheze nani?
Kuna mechi moja Saido alionyesha kitendo cha dharau baada ya kufunga.
Cha dharau baada ya kufunga na nini, lakini ilikuwa ni kwa Mwambusi. Nakumbuka.
Haikuwa okay sawa.
Umeelewa? Kwa hivyo labda niseme tu kwa haraka haraka ni kwamba kwa nini nilikuwa nataka nizungumzie jinsi atakavyotumika. Unajua ukishakuwa na mchezaji kama Faisal Salum, unahitaji zaidi mawinga wanaofunga magoli kuliko mshambuliaji wa kati anayefunga magoli mengi. Kiufundi, kutokana na jicho langu mimi linavyoniambia.
Okay.
Kiufundi, kwa sababu characters zake zinaweza zikamfanya yeye kuwa kutumika. Tena wote wawili bahati nzuri, either huyu Jean Charles Ahoua au Faisal.
Au Faisal.
Yoyote kati ya huyu anaweza akatumika kama false nine. Na false nine akishakuwa na uwezo mzuri wa kucheza hiyo nafasi kiufundi, hauhitaji zaidi mshambuliaji, unahitaji mawingers wanaofunga magoli. Kwa nini mawingers wanaofunga magoli? Kwa sababu mawingers wanaofunga magoli wanakuwa na characters zao. Sinaita tunawaita ma inverted winger. Maana yake huwezi ukafunga magoli kwa kukaa kwenye touchline muda mwingi.
Winga. Hapana, hapana.
Unabidi muda mwingi uingie ndani.
Uingie ndani.
Ujaribu kuangalia wapi kuna space kwenye half space zile baina ya center back pamoja na full back. Unaingia kwenye zile channel. Wakati huo na false number 9 yeye ana uwezo wa kuzunguka eneo kubwa katika lile eneo la box la mpinzani.
Kuzunguka eneo.
Either akawa anashuka chini kidogo kama namba 10 fulani, anamdrift defender kutoka kwenye eneo lake mama anamleta kwenye eneo la mbele, na zile channels zinazobaki baina ya safu ya mwisho ya ulinzi ya timu pinzani wanatumika wale mawinga kuingia kwenye maeneo hatari na kuweza yeye sasa kutumika kama kichocheo cha kuwapa pasi. Nafikiri kama umefuatilia ile Liverpool ya kina Bobby Firmino, Sadio Mane pamoja na Mohamed Salah, inaeleweka vizuri jinsi ambavyo Bobby Firmino alikuwa na influence ile attacking play ya Liverpool kwa kipindi kile. Ndio hichi kitu ninachokizungumza. Kwa hiyo Jean Charles huwa anaweza akacheza kwenye namba 10 kwa sababu ameshawahi kufanya hivyo akiwa na ASEC Mimosas. Umeelewa? Lakini hata Faisal anaweza kucheza namba hiyo kwa sababu tayari ana viashiria vya kuwa mfungaji mzuri tu. Si unanielewa? Ya, kwa hivyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema Jean Charles huwa akicheza namba 10 anakuwa mzuri zaidi kwa sababu pia ameshawahi kucheza hivyo, na katika ligi ya Ivory Coast amewahi kucheza kwenye, kuna mechi moja aliangalia dhidi ya FC Mouna ambapo aliweza kufunga mabao mawili, alicheza as a false number 9 na aliweza kufunga mabao mawili baina ya center backs wawili, ana receive mpira pale na anaenda nao, anaweza ana score. Sawa. Kwa mantiki hiyo sasa unapokuwa na Faisal unaweza kushangaa pia Jean Charles huwa anacheza, Faisal anacheza na labda Simba wakipata winga mwingine ambaye anafunga zaidi mabao. Umenielewa? Wakapata safu ya ushambuliaji hatari ambayo inaungwa na viungo wa kisasa. Na by the way, Simba ya Fadlu inapenda kupiga pasi. Of course ndio timu iliyopiga pasi nyingi kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa.
Naam. Mpaka hivi sasa.
Hakuna timu yoyote ambayo inamkaribia. Of course Yanga inamkaribia, lakini sio katika namna ya yani bado kaachwa zaidi ya pasi 300 na kwa hivyo kwa sababu ni timu ambayo inafanya build up, ina uwezo wa kuipangua ile safu yoyote ya ulinzi au defensive block yoyote ya ulinzi ya timu yoyote. Nafikiri umeona katika mchezo uliopita dhidi ya JK nani KMC sijui jinsi bao la Budo Mutale lilivyoweza kufungwa.
KMC. KMC. Liverpool.
Ile ndo raha ya kuwa na viungo washambuliaji wengi kwenye kikosi chako. Manake sio lazima mshambuliaji awe kwa mantiki, hata sio lazima kwamba angekuwepo Mukwala ndo angefunga. Kwa ile exchange ya pasi unakuwa unashindwa mpinzani kupredict move inayofuatia.
Inaenda kwa nani?
Umeelewa? Kwa sababu huyu anafanya movement, anafanya movement, anafanya movement. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza. Kwa hiyo hiyo ndo raha ya kuwa na Faisal Salum kwenye kikosi chako.